To my channel. And also press this bell icon.
Kwani siri ndio gani?
Siri ni uachane na roho ngumu, uachane na roho mbaya, uachane na kiburi na uamue kuachana na mambo ya uchawi. Hiyo ndio siri itakayokusaidia. Na fauka ya hayo, urudi kwa Yesu. Ukiamua tu na moyo wako wote, uachane na hiyo mambo yote ambayo unafanya, uache mambo ya ukatili. Hata sasa hivi, despite wewe mwenyewe kuona vile umepotea, bado unasema eti lazima pesa wakupe. Meaning bado ile roho ya kisasi iko ndani yako. Hata kama una regret, unaumia, bado utaumwa na kichwa.
Naumwa kichwa.
What are you saying?
Naumwa kichwa.
What are you saying? What is he saying?
My Lord, I wonder.
Kichwa itakuuma bado. Bado kichwa itakuuma. Utawasa, utawasua, utafanya chochote kile utafanya, stress itajaa, utaumwa na kichwa, na yote hayo umejiletea mwenyewe. My good people, Bravo is here now crying, regretting, hata amini kile ambacho kimefanyika, haelewi ilifanyika vipi, ilianza vipi, mpaka anashangaa, anajiuliza, kwani huyu Mungu ambaye wanamwabudu ni Mungu mgani huyu? We. Unajua Bravo yeye alikuwa anaamini ile mauchawi yake ambaye amejiwekea, kila kitu ambacho ameweza kukiweka karibu na yeye, alikuwa anaamini hicho ndicho kitakachomuokoa. Hakuna vile Bravo alikuwa anaona ni kama wachawi wake watashindwa. Ndio maana sasa anasema anaumwa na kichwa, maana anajaribu kuwaza imekuwa vipi mpaka Champe akapatwa. Hiyo sasa ndio kitu inamchanganya akili kabisa, hata haelewi ilikuwa vipi Champe akapatikana. Maana alikuwa anajua, unajua ataongelea Elvis sana eti kwa nini Elvis ameshikwa, lakini anajiuliza Champe, mtu mwenye alikuwa karibu sana na yeye, mtu mwenye alikuwa na maaskari wamemlinda hivi, mabodyguard ni wengi, hata amini. Anaenda mara moja, mara mbili, mara tatu kucheck territory ya Champe. Ni kweli Champe yuko hapa? Anapata kweli Champe yuko. Inakuwaje? Mimi kuna kitu ambacho nakiona hapa. Mimi ninaona Bravo kama anaweza akageuka tu kidogo, akajiangalia tu kidogo tu ile usetani ambayo iko ndani yake, akaamua kuacha, yani kuweka even a very slight distance kutoka kwa huo usetani, Bravo ataachana na mambo ya uchawi na mtaona Bravo akiokoka. Mimi nimeanza kuona kitu kama hiyo. By the way, uende uulize watu wengi, akuambie vile alianza mpaka akageuka akakuja kwa Mungu. Hata kuambia alianza kujiuliza, kwani hawa watu wanaenda hivi na wanafanya hivi, huyu Mungu ambaye wanamwabudu ni Mungu mgani? Hilo ndilo swali ambalo limenifanya nimeona Bravo akija akiwa na confess. Maana ukisikia mwenyewe vile anaongea ni kama amechoka with the situation ambaye yuko ndani. Mwenyewe amechoka mpaka hajielewi ni nini yeye hafanikiwi. Amejaribu, yani mpaka anasema kama ni dhabihu ya damu nimetoa, kama ni dhabihu sijui ni ya nini nimetoa, kama ni kupatiana damu nimepea. Pesa yenyewe yenye Bravo ametoa kwenda kwa waganga, hey, ni pesa yenye haina mfano, ni pesa mingi. Ndio unasikia Bravo anasema pesa yangu nayo lazima wanipe. Nimeona watu wakiuliza, oh, lazima wakupe pesa nani? Yaani ako na machungu, anataka kusema wachawi ni lazima wamrudishie pesa yake. Kwa sababu pesa alitoana ndio wakamuasua wachawi, they asuadi Bravo. Sasa hivi Hakuna venye timu Senior Dave itakuja kwa territory yako kukuangamiza. Naye pia akaamini, akajua mambo imekuwa sawa, everything is now okay. Lakini to his surprise, anashangaa ndio sasa territory ya wachawi imevamiwa wenyewe sasa. Wacha leave alone Chambe kuvamiwa, leave alone kuvamia territory kama ile ya Bravo waliofika ile siku. Sasa ndio wamefika kwa waganga wenyewe na wakapepa waganga wakaenda nao. We enyewe, by the way, unaweza ukachanganyikiwa, unaweza ukachanganyikiwa, especially kwa mfano, let me tell you, kama ulikuwa unajua kuna mahali fulani unaenda na unajua ukifika hapo utakuwa shida zako zote zitakuwa zimeisha, lakini to your surprise, ukifika kwa huyo mtu ambaye ulikuwa unaamini, unasema nikifika kwa huyu huyu shida zangu zimeisha, labda ni daktari. Nataka kukupa mfano mzuri ili uweze kuelewa kile kitu ambacho Bravo anaundergo. Tuseme wewe ni mgonjwa na uko na daktari wako na unaamini ukifika kwa daktari yako matatizo yako yote inaisha, lakini siku hii ukiwa unahangaika uende kwa daktari wako, ukishafika hapo ushangae daktari unampata analia, anakuambia yeye ni mgonjwa. The same mgonjwa ambayo inakuhangaisha inamhangaisha daktari. Hapo ndio utajua kweli huyu daktari ambaye ninamuamini sio 100% kwa maisha yako. There is something extra that you need to do. Same case to Bravo. Sasa ndiye amesha realize, amesha jua there is something ambacho anafaa kukifanya. There is somewhere ambako anafaa kutafuta nguvu ya kumsaidia na kumwokoa yeye. Sio nguvu kutoka kwa mavingumu, sio nguvu kutoka kwa Chambe. Chambe mwenyewe amekuwa overwhelmed, nguvu imeisha, ametolewa, amechukuliwa kila kitu. Sasa Bravo ndiye ataanza kuamini yule Mungu ambaye tunamwabudu, yule Mungu wa Senior Dave is very big. Si mtu wa kulinganisha na yeye kama vile unalinganisha, ah, huyu mganga ni mgumu, huyu ni mzuri kuliko huyu. Nothing like that. You cannot compare the powers of God with the powers of Satan. Huwezi. Bravo. Majibu is just simple. Majibu uko nayo. You have everything that you are supposed to do. Surrender. Surrender. Na mimi penye nimeona from the look of things, vile Bravo anazungumza, is going to surrender. And if you will not do that, waiting for teams in a Dave wakukute, my friend, you are as good as somebody who died long time ago. Kusikwa tu ndiye hajasikwa, kaburi ndilo bado halijachimbwa aweze kusikwa. And that is what you are waiting for. If you will not stand back, ukae vizuri ujifikirie, my friend, wewe ndio unaenda kukufa the same way ulikuwa unataka Senior Dave afe. Hilo nilisema na nikamaliza. Anyway, good people, we are coming up with prayers and we must pray so that hata kama ilikuwa inaonekana hali imekuwa ngumu ngumu in some ways, but victory must be on our side. My good people, simbarikiwe, mwe na wakati mwema, and let us meet on the next video. Usikose, kama huja subscribe, subscribe. Kama huja like hii video, fanya hivyo. Tukutane on the next video. I'm coming up.